Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ubunifu unahitaji nini? Vijana wengi wa rika mbalimbali wamekuwa wakijiuliza namna gani wataweza kumudu na kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili katika maisha yao ya kila siku. Mama Nasoro Kefu ni mgahawa maarufu sana unaopatikana Katoro, wilaya na mkoa wa Geita, umeajiri vijana mchanganyiko, wasichana kwa wavulana. Shughuli kubwa katika mgahawa huo ni kutoa huduma ya chakula na watu wengi hupenda kuhudhuria katika mgahawa huo. Na hapa wanaelezea shughuli hiyo na changamoto wanazokumbana nazo, huku wakitoa wito kwa jamii.
Jina yangu naitwa Joseph Isaya Munisi. Ndio.
Kwa nini upo hapa?
Niko hapa kwa sababu ya maisha.
Na nakuona wewe ni kijana mdogo sana. Vipi? Vipi kuhusu shule?
Shule ni kama kawaida, lakini unajua siku zote shule isikunyime kutafuta riziki. Maana huwezi jua leo na kesho mbeleni inakuwaje.
Wewe hapo unafanya kazi gani?
Hapa nafanya kazi ya kuchonga matunda.
Na changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika kufanya hii shughuli?
Changamoto hapa ni kama nyingi tu. Maana saa zingine unaweza ukawa mnachonga matunda lakini ukija kugeuka nyuma uliomtengea humuoni. Ni kama changamoto ambayo inatukumba sisi kama sisi. Mtu mwingine unakuta sio mwaminifu.
Na unatoa wito gani kwa vijana kama wewe sasa ambao wamekaa tu nyumbani na hawataki kujishughulisha?
Unajua katika kujifunza maisha usitegemee kama utapewa tu shuleni. Saa zingine hata kwa kutembea mbele za watu na kuhangaika mwenyewe unapata akili ya kuchanganua.
Mimi naitwa Vales Matata.
Uko hapa tuambie nini unaoifanya hapa?
Hapa tunatafuta maisha brother.
Hebu niambie hii kazi vipi, inahitaji nini?
Naam.
Hii kazi inahitaji elimu au inahitaji nini?
Hii kazi elimu kidogo na uzoefu sana.
Na unawaambia nini vijana wenzako sasa ambao hawataki kutafuta maisha kama wewe unavyojituma?
Tujitume tu, haijalishi umesoma au hujasoma.
Mimi naitwa Ali Ahmed Yusufu.
Ndio. Hebu tuambie hii shughuli unafanya nini hapo?
Patikana
Naona unakatakata si nini?
hapa, naandaa kwa ajili ya wateja wangu. Nimeniambia niwaandalie chakula, wana haraka sana, kwa hiyo ndio maana naona nakatakata hapa nyama ya mbuzi.
Hii ni nyama ya nini? Bei gani kwa kiasi? Kwa kilo?
Hii kilo tunaanza shilingi 8,000, nusu shilingi 4,000.
Kwa nini umechagua kazi hii?
Kwa sababu ndo chaguo langu la maisha yenyewe niliyoipendelea mimi mwenyewe, ndio maana nimeamua kufanya hii kazi.
Unawashauri nini vijana ambao wanapenda kuwanabeza kazi za wenzao na wanachagua kazi, unawaambia nini?
Hao vijana wenzangu nachowashauri wasibague kazi. Kazi ni kazi, ili mradi wewe inakupatia kipato chochote kile ambacho unaweza kuingiza kinywani. Kwa hiyo ukibagua kazi, ujue na kula kwake ni kuchache sana. Kwa hiyo tunawashauri vijana wenzangu wapige kazi.
Mafanikio ambayo umeyafikia kwenye kufanya shughuli hii.
Shughuli hii nimeshaona mafanikio yake, ndio maana unaona nazidi kukomaa.
Kwa jina naitwa Amina Samson. Niko hapa natafuta riziki.
Hebu tuambie shughuli unayoifanya hapa maarufu kama Mama Nasoro.
Niko hapa nauza nyama.
Unauza nyama gani? Aina gani?
Kunauza nyama ya mbuzi ya kuchoma, kuna kuku, kuna chipsi, kuna ndizi pia.
Kwa nini unafanya shughuli hii?
Ya, mimi nimeipenda hii kazi. Maana imeniingizia, inanisaidia hapo kidogo.
Unawaambia nini wakina wasichana wenzako? Wewe unakuwa unakaa vile ni msichana au ni mama?
Ya, mimi ni msichana.
Hebu unawaambia nini sasa wa wenzako ambao
Waendelee kujishughulisha.
kazi ya kuhudumia wateja ina changamoto kubwa sana na ina vishawishi.
Yaani changamoto ndio, kuna vishawishi.
Wewe unaepukana navyo vipi vishawishi hivi?
Kuna vishawishi, kuna changamoto, mteja anakutukana, lakini unazidi kujipa moyo. Unasema Mungu, kuna siku na mimi nitafanikiwa.
Kwa mfano ikitokea mzazi wako akakupigia simu akakuuliza unafanya kazi gani, wewe unamuelezaje
Namwambia tu kwa kweli mimi nipo hapa nafanya kazi.
kazi gani?
Nauza nyama.
Na anachukuliaje shughuli hiyo unaoifanya?
Japo baba anakataa, ila sasa naona tu ngoja tu niendelee kufanya kazi.
Tupe mafanikio ambayo umeyapata kufanya shughuli hii na utuambie una muda gani nayo sasa.
Sasa hivi na muda mchache, nimekaribia mwaka.
Tuambie mafanikio ambayo umeshayafikia kwenye shughuli.
Mafanikio ni madogo madogo tu.
Naitwa Grace, Grace Mashaka,
Grace nani? Au unafanya shughuli gani hapa?
nafanya kazi hapa hotelini.
Na vipi wazazi wakikupigia simu huwa unawaeleza unafanya kazi gani?
Anawaambia tu nafanya kazi ya hotelini.
Na wanachukuliaje hiyo?
Wasemeje sasa? Wanasema tu haya.
Unawaambia nini wanawake wenzako ambao wamekaa nyumbani na hawataki kujishughulisha, wanasubiri mpaka waletewe na waume zao?
Amna.
Unawaambia nini? Unawashauri nini?
Na wenyewe wafanye kazi ili wapate hela.
Unaitwa nani?
Naitwa Sara Nestori.
Sara nani? Naona uko busy sana. Vipi, unawaambia nini wakina mama wengine ambao hawataki kuwa
Wajishughulishe na kazi.
kama wewe? Toka umeanza hii kazi una muda gani nayo?
Na miezi kama 6.
Na ni mafanikio gani kwa huo muda ambao umeyapata?
Aise, nashukuru Mungu. Mafanikio yako vizuri.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Niambie, unaitwa nani?
Naitwa Hamsa Tobias.
Hebu tuambie kazi hii unaoifanya ina changamoto gani?
Ina changamoto mbalimbali. Kama tu kupambana tu na hali za wateja tu.
Hebu tuambie kwa siku unaweza ukauza kuku wangapi?
Inategemeana na hali jinsi itakavyokuwa. Kwa siku unaweza ukauza hata kuku 10, 15 na kadhalika.
Kwa kila kuku unapata kiasi gani?
Kwa kila kuku. Kutokana na bei tulivyowachukulia. Unaweza kuwa umechukulia kuku, mfano kama kuku mmoja sisi tunamchukulia 14. Sisi tunauza 16.
Unawashauri nini vijana wenzako ambao hawataki kufanya shughuli?
Na washauri tu wafanye kazi kama jinsi kauli ya Mheshimiwa Rais hapa, kazi tu.
Naitwa Nur James. Shughuli yangu mimi ni mjasiriamali. Shughuli ndio kama hizi zinazoonekana hapa.
Unafanya shughuli gani hapa?
Mimi
Maarufu kama kwa Mama Nasolo.
hapa nauza kuku wa kuchoma, chipsi mayai, ulimi, samaki wa kuchoma.
Tuambie kwa siku unauza kuku wangapi?
Kwa siku inategemeana na siku yenyewe iko vipi.
Na chips unauza bei gani?
Chipsi mayai tunauza 2000.
Na kwa siku unauza chips ngapi?
Kwa siku tuna uwezo wa kuuza pleti 70 au 80.
Tuambie changamoto ambazo unakumbana nazo unapofanya shughuli ya kuchoma chips.
Changamoto zipo. Changamoto zipo katika wateja na sisi tu wenyewe, sisi kwa sisi. Ndio changamoto zilizopo.
Na unafikiri changamoto hizo unazikabilia vipi?
Changamoto tunakabiliana nazo kutokana na mtu jinsi ulivyojipanga kishughuli.
Na unatoa ushauri gani kwa vijana wengine ambao wamekaa tu nyumbani na hawataki kufanya shughuli yoyote?
Kwa vijana wenzangu mimi nashauri, maisha hayakupi kile unachotaka, maisha yanakupa kile unachotafuta. Kwa hiyo ukitafuta utapata, ila ukikaa utakaa hivyo hivyo tu.
Utengenezaji wa chips unahitaji nini na nini?
Yaani vitu vya muhimu ni mafuta na mkaa.
Kutengeneza chips ni kiwanda au wewe unachukuliaje?
Hapana.
Kwa hiyo sera ya viwanda hujaipokea?
Sera ya viwanda naipokea.
Sababu unajua kiwanda ni kuzalisha bidhaa mpya, chips ni bidhaa au?
Chips ni bidhaa.
Sasa kwa nini unakataa sio kiwanda?
Ni kiwanda kweli.
Kwa hiyo unasemaje hiyo sera ya viwanda? Kwa wewe umeipokeaje?
Sera ya viwanda mimi naipa kipaumbele.
Pia watu wanaofika katika mgahawa huo wameipongeza huduma inayotolewa katika mgahawa huo.
Naitwa John Kopashizo.
Ndio. Tuambie wewe ni kwa nini umekuja hapa kwenye hoteli?
Nimekuja kupata msosi tu, si unajua.
Kwa nini unapendelea sana kufika hapa?
Unajua moja msosi hapa kuna matunda sawa. Kwa matunda kidogo unavyojua yanajenga mwili.
Unafikiri ni kitu gani kinakuvutia zaidi kuja hapa? Naona kuna vijiwe vingi sana vinavyotoa huduma hii. Kwa nini kuja hapa?
Kidogo hapa kinachonivutia kuna vitu vingi kwanza. Cha kwanza huduma zao ni nzuri. Ndio kwanza ninapendelea na kuja hapa.
Amos Zefania, msimamizi katika mgahawa na pia anayejishughulisha na uuzaji wa matunda katika mgahawa huo, ameelezea shughuli hiyo na namna alivyoanza mpaka sasa amepiga hatua na kupanua wigo wa biashara, na ametoa wito kwa jamii kufanya kazi kwa malengo.
Kwa jina naitwa Amos Zefania, alimaarufu kwa jina la kazi naitwa Matunda ya Zikatora.
Tuambie hii shughuli una muda gani nayo mpaka
Hii shughuli kwa kweli na muda wa kutosha mpaka hivi sasa.
na ninaona kuna vijana wengi hapo umewajiri. Una takriban vijana wangapi hapo?
Kwa ujumla katika eneo hili kuna fursa mbalimbali ambazo tunajishughulisha na nilianza kwa mtiririko wa biashara ya matunda na hatimaye nikaongeza biashara ya chakula kama vile kuchoma nyama, ugali, na mpaka kufikia muda huu watu wameshakuwa ni wengi kiasi kwamba vijana wanapata ajira hapa kufuatia kwamba kazi inayokwenda kufanyika inakuwa ina tija kwa mtumiaji pamoja na mwendesha mradi.
Na hii shughuli una muda gani nayo mpaka umeianza?
Kazi yangu hii nafikiri takribani leo na miaka kama 10 hivi.
Na ni mafanikio gani ambayo umeyafikia toka uanze?
Katika mafanikio ya uanzishaji wa huu mradi, namshukuru Mungu, Pameweza kunifanikishia maisha. Bahati nzuri niko kwangu, nina baadhi ya aseti mbalimbali kupitia biashara ya embe, tango pamoja na papai, avocado, tikiti maji, nanasi. Mimi nafikiri katika hili vijana waweze kuwa na imani ya kwamba kupata kupo ndani ya kazi. Unapoweza kujitoa moyo wako wote katika kufanya kazi, mafanikio yapo, kwa sababu tunaita kwamba juhudi hujenga bahati. Lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa na mazingira yale ya kubeza kazi, aidha mtu kuchagua kazi. Sasa hii kidogo kijana inampa fursa nyingine kutokuwa na ule uthubutu. Lakini mtu atakapoweza kusubutu afanye kazi yeyote ile akiwa na malengo na mazumuni ya baadaye kwamba maisha yangu kupitia shilingi 1000 itapanda mpaka nitapata kipato cha 10,000.
Zana ya maisha magumu inachukuliwa na watu wengi sana katika jamii, na wanasema kwa sasa hali ni ngumu sana. Wewe kwako hii ikoje?
Mimi nafikiri zana hii tumejiwekea Tanzania kwa sababu ya watu walio wengi hawana ile juhudi ya kujishughulisha na hasa ubunifu. Tunapokosa ubunifu ni lazima tubaki tunalalamika.
Mpenzi mtazamaji wa Geita TV, na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Hii leo tulikuwa tumetembelea migahawa mbalimbali na nafikiri umejionea shughuli zinazoendelea. Vijana kwa wazee wamejiajiri katika kuhakikisha kwamba wanakwenda na zana ya serikali ya viwanda katika kuchapa kazi. Geita TV moja kwa moja ilikuwa imetembelea migahawa hiyo. Mimi ni Kasimili Mbasa.
Usisahau kusubscribe, like na comment.